Niseme sasa mambo ambayo yanahusu serikali. Waheshimiwa wazee wangu, tarehe 22 mwezi uliopita Aprili mwaka huu, no mwaka 2021 mwaka huu, nilipata fursa kuhutubia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye hotuba hiyo nilieleza vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita, na kwa haraka haraka naomba nivigusie hapa. Kwanza, tumeahidi kudumisha amani na usalama kama wazee mlivyotuomba. Amani na usalama. Na hili tutalisimamia kwa nguvu zote. Kuna vyombo vya ulinzi na usalama pamoja nami, lakini leo nimesoma kwenye mitandao habari ambazo sio nzuri kwamba Dar es Salaam sasa wanajaribu maji, wanajaribu kina cha maji. Viujambazi ujambazi, upokonyaji upokonyaji umeanza kuja juu Dar es Salaam sasa. Naomba nitoe message, wasijaribu kina cha maji. IGP yuko hapa, naomba lishughulikie. Na katika mitandao ile wamemtaja afande nani alikuweko hapa, alikomesha ujambazi, wanasema mama turudishie. Hali sasa inaanza kuwa mbaya. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi huko hapa, naomba hilo kaliangalie vizuri. Lakini waombe sana wazee wangu na wazazi wenzangu tulioko hapa, turudi tena kwenye mila, desturi na maadili yetu. Hali ngumu ya uchumi haifanyi mtu awe jambazi. Kuna mambo mengine mengine ambayo yanafanya watu wawe hivyo. Kwa nadhani turudi tena tuangalie vizuri watoto wetu, ili wakikua wakuwe na yale maadili ya kutunza ulinzi, amani na usalama wa nchi yetu. Lakini kwa upande wa serikali tunawaahidi tunalisimamia hili kwa nguvu zote. Lakini la pili, kwenye hotuba ile niliahidi kudumisha uhuru wetu, mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano wetu, umoja na mshikamano. Haya hayana mbadala, kwa sababu bila mambo haya hakuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ili tuendelee na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima mambo haya tuyape umuhimu wake. Kwa mambo haya kuyaenzi na kuyatunza hakuna mbadala. La tatu nililozungumza ni suala zima la kukuza uchumi, na hapa niseme kwamba tutaendeleza kazi nzuri iliyoanzwa na awamu zote za nyuma mpaka awamu ya tano tulipofika. Mnaelewa kazi nzuri ambayo ilikuwa inafanywa nchini kwetu, kazi ya kujenga mabarabara, kujenga madaraja, kujenga reli, kujenga bandari, kutengeneza mameli na vivuko, mambo yote yanayohusu usafiri na usafirishaji wa watu lakini na bidhaa, tutakwenda kuyaendeleza kwa nguvu kubwa, na tutaendeleza kwa nguvu kubwa ili tuweze kushajiisha uchumi, tushajiishe biashara na tuweze kujenga uchumi wetu katika hatua nyingine. Tumefanikiwa kuingia uchumi wa kati, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya